Kesho.
Najua mko na maswali.
Hata kesho kuje.
Ehe, hao maswali. Sasa leo sikizeni. Leo kila mmoja aende nyumbani aandike maswali yake. Kesho mchana saa 8 inshallah tutarudi hapa hapa.
Kuja hapa kesho.
Saa 10.
Kuja.
Ah, sawa. Asanteni, asanteni. Tutakuja inshallah. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani na wale ambao kwamba bado hawajakuwa Waislamu, vile vile tunatakia amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nanyi na tunatakia utazamaji ulio bora kabisa. Karibuni katika channel muipendayo ya Straight Path Dawah, ikiwa ni katika kipindi cha Dawa Mashinani. Mimi ni rafiki yako, ndugu yako Ramadhan Kure bin Kaguo. Hapa leo niko katika kijiji cha Gatura na alhamdulillah nimepatana na marafiki wengi sana hapa. Kuna wanakijiji na wanasubiri kwa hamu na gamu kutaka kujua nyinyi Waislamu mnaamini kitu gani, mnafundisha nini katika misikiti, katika imani yenu. Na vile vile nasi pia tutawauliza maswali wanaamini nini katika imani yao. Kama vile naona rafiki yangu hapa anakaa kama Muislamu, sijui, lakini tutajuana tu polepole. Bro, unaitwa nani?
Naitwa Samuel Wahome.
Ati Samuel. Nilikuwa nimesikia Osama. Samuel.
Samuel.
Okay. Mimi ni Muislamu kama ulivyosikia nikijitambulisha. Na wewe ni mtu wa imani gani?
Mimi ni Mkristiano.
Ni Mkristiano. Asante sana. Katika Ukristiano mnaamini kitu gani? Maana sisi katika Uislamu tunaamini tumeumbwa na Mwenyezi Mungu kufanya ibada, na aliyetuumba ni huyo mmoja aliyekuumba wewe na akaumba kila mmoja hapa na kila kitu. Ukiangalia miti, ukiangalia huko juu, angalia hapa chini duniani, aliumba kila kitu. Ni huyo ambaye anaabudiwa na Waislamu. Mmoja tu tunamuita Allah. Sasa wewe unamwabudu nani?
Namwabudu Mungu.
Anaitwa nani? Maana ukisema Mungu kwa Kiswahili unajua wakiwa wengi miungu. Mungu wako anaitwaje?
God.
Asa anasema God, Mungu ni God. Ni kama kusema bread ni mkate. Ni sawa tu Kiswahili, Kiingereza, lakini unakusudia kitu kimoja. Sasa una swali lolote unaweza kuwa unapenda kuwauliza Waislamu?
Hata naweza taka kujua imani yao ya Waislamu.
Okay. Sikilizeni, imani ya Kiislamu. Kwanza, Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Ngapi? Tano. Ya kwanza ni kuamini kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ngai umwe mwene hinya wothe. Na uamini mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na mitume wengine kama kina Yesu. Najua Wakristo wanampenda Yesu na wanasema hakuna mwingine ni Yesu tu. Basi huyo lazima mkubali kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ni murekio wa Ngai kuri ciana cia Israeli. Na nguzo ya pili ni swala, sala, maombi kwa lugha yenye kueleweka. Tunaswali mara tano kwa siku. Ya tatu inaitwa zaka, koruta, kutoka katika mali ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Na vile vile kuna nyingine ya nne inaitwa saum, saum kwehiga kula na kunywa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kuna nguzo nyingine ya tano ambayo ni inaitwa hija ama haji. Ndio unasikia watu wanasafiri ulimwengu mzima, mwenye uwezo kuna idadi fulani huenda Maka kwenda kuzuru katika mle msikiti wa mkongwe, ule mkongwe, yani tuseme wa zamani sana pale Maka, inaitwa Al-Kaaba. Wanaenda pale, kuna ishara nyingi za dini pale, kuna mambo mengi ambao ibada inaendelea pale. So hiyo tutaangalia polepole. Huo ndio Uislamu. So tukiangalia nguzo ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine ila nani? Mmoja tu, na usimshirikishe. Tunaanzia hapo. Wewe unaamini Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Na huyo Mungu wako anaweza kulala usingizi?
Hapana.
Halali usingizi. Anahisi njaa?
Hapana.
Ni mweza wa kila kitu eh?
Eh.
Asante sana. Acha kwanza tujuane. Huyu anaitwa Samuel. Rafiki yangu anaitwa nani?
Michael.
Michael nani?
Michael Munene.
Michael Munene. Yaani ukisikia kwa Kiswahili Michael mkubwa. Munene ni mkubwa. Na wewe brother?
Naitwa Samuel Ngure.
Samuel Ngure. Rafiki yangu, mbona imekuwa kuwaje? Unaitwa nani?
James Wahome.
Ni ajali ama ni kupigwa?
Ajali kiasi tu.
Pikipiki? Okay. Tunaendelea. Mwingine?
Adolf Kachaja.
Asante sana.
Hiram Waiguru.
Huyo naye ni Hiram. Atiwa Igoro. Okay. Na wewe?
Jeremia Mwangi.
Huyo anaitwa Jeremia, Yeremia kama nabii Yeremia. Na wewe?
Anthony Kariuki.
Huyo ni Anthony Kariuki. Kuna mwingine hapa?
Ayubu Kamamia.
Ayubu, Ayubu nabii wa Mwenyezi Mungu.
Jeremiah Nyota.
Na huyu ni Jeremiah.
Ben Munene.
Ben Munene, Munene wa pili huyo.
Mutahi wa Mwega.
Ehe.
Martin Thuku.
Hapa kuna Muislamu?
Hamna.
Wakristo mkono juu. Hey, na mko wengi. Asanteni. Sasa leo mnapata ofa ya kuuliza Waislamu maswali, na kabla hamjaniuliza swali yoyote, huyu anaitwa Imam Said. Imam ni kama pastor eh? Anaitwa Sheikh Said. Nampa mic dakika 2 azungumze na nyinyi kwanza, kwa sababu yeye ndiye kiongozi wa msikiti pale. Awaambie Uislamu ni nini, yani kwa maelezo yake. Mimi nimeshaeleza kidogo, lakini dakika ngapi? Wakati atakuwa anazungumza, ufikirie swali ambalo unataka kumuuliza Muislamu, uulize. Tutakujibu kupitia vitabu. Tuko na Qur'ani. Una maswali eh? Kutuingie kwenye maswali moja kwa moja. Acha asalimie kidogo.
Hamjambo jamaa, hamjambo eh? Sisi tunashukuru sana kuweza kufika hapa kwenu kwa sababu ya kujuana na nyinyi na kusalimiana na nyinyi. Naona kuna mmoja ameniona tu akanisalimia na akasema imamu, kuonekana ananifahamu vyema. Kwa hivyo leo kama mlivyoambiwa ya kwamba ni ofa, tumekuja ili muweze aliyo na swali aweze kutuuliza kuhusiana na Uislamu. Tunajua wengine waliweza kuzaliwa hapa wakaishi hapa mpaka sasa hivi hawajatoka, kwa hivyo hawajawahi wakutana na Muislamu. Kwa hivyo leo tumekuja ili yoyote ambaye kwamba ana swali aweze kufanya nini? Aweze kuuliza maswali kuhusiana, si katika siasa, maswali kuhusiana na nini? Na dini ya Uislamu. Tuko pamoja? Kwa sababu Uislamu ndiyo dini ya Yesu ambaye sisi tunamuita Isa. Kwa hivyo tuko tayari kuweza kujibishana na yule ambaye kwamba atakuwa ako tayari kutaka kujibiwa ili aweze kuondoa tashwishi na aweze kuondoa shaka. Na pia tunawakaribisha wakati wowote kuweza kufika msikitini ili mje pale mjionee ili jengo linakaaje, ndani liko vipi, Waislamu wanaabudu vipi. Pia tunawakaribisha. Sifikiri labda limejengwa kwa sababu ya Waislamu peke yake, bali nyote. Wacha kwa haraka haraka kwa sababu ya time nirudishe kipaza sauti kwake Sheikh wangu Ramadhan Kuria bin Kaguo. Asanteni.
Shukran sana Imam. Mkienda msikitini kawaida yake mtamkuta huyu imam pale, sababu yeye ndiye anaangalia kondoo zake pale, waumini yani kwa ufupi. Tukianza na wewe, naona uko na swali. Umesema unaitwa Munene.
Mimi naitwa Munene.
Wewe ni Mkristo bila shaka.
Mimi Mkristo.
Moja kwa moja kwenye swali lako.
Kulingana na dini ya Uislamu, mbona Uislamu? Na swali langu la pili, Yesu Kristo na Muhammad, na Yesu ndiye alitangulia, na kulingana na Biblia vile tumesoma na ile Korani, I think hata Korani imeandikwa na kila mtu anajua mwenye alisoma Korani na mwenye usoma Biblia. Bwana Yesu kulingana vile alikuja, Yusufu yule alimzaa, alizaliwa na Roho Mtakatifu. Mbona mkachagua Muhammad badala ya Yesu, na ili hali tunajua kulingana na Yesu vile alizaliwa, yale mambo alitendewa, yale nini, na kulingana na Muhammad naye vile Muhammad alikuwa, Muhammad hata kama alikuwa mtume, I think Muhammad alikuwa mtume, na kulingana na Muhammad alikuwa mtume, hajazingatiwa, hatujaona kutumwa kwake na Mungu mwenyewe, baba yao sasa muumba mbingu na ardhi. Ndiye sisi tunaabudu huyo Mungu, na ndiye Mungu pia nyinyi huabudu. Mbona mkaenda mbona
Yaani kwa nini tunamfuata Mtume Muhammad wakati ya Yesu?
badala ya Yesu?
Sawa. Ila umesema hilo ni swali la pili. La kwanza sijui kama umelipata vizuri.
Mbona mkawa Waislamu badala ya Wakristo?
Oh, mbona tukawa Waislamu badala ya Wakristo?
Ya Kristo.
Asante sana. Si mmesikia hilo swali vile ameuliza, kwa nini sisi ni Waislamu sio Wakristo? Kwanza sisi tunakuwa Waislamu kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuchagulia hii dini, na hii dini walichaguliwa pia mitume na manabii tangu zamani. Kwa mfano, naomba ulete hii Qur'ani tuweze kuwasomea katika sura ya pili aya ya 130, chapter 2 verse 130, tunaanza hapo. Na nitawasomea kwa haraka haraka maana muda si mingi. Sikilizeni, kama kuna mtu aelewe Kiswahili mseme tuongee Kikuyu pia. Tutachanganya kidogo kidogo, wanaelewa eh?
Waelewa. Waelewa.
Asanteni sana. Bismillahir Rahmanir Rahim, manake kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Inasema, inaanza na swali aya, na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu? Swali Mungu anauliza, nani atajitenga? Nosio okwe dhema, ajiondoe katika mienendo ya Nabii Ibrahim. Nani ajui Ibrahimu hapa?
Twamjua.
Rafiki wa Mwenyezi Mungu, baba wa imani, si ndio?
Baba imani
Tutakuja kuangalia ni imani gani. Sasa huyu anayejitenga na mila hiyo ama mienendo hiyo, unaambiwa anatia nafsi yako katika upumbavu. Kwa yakini na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika yeye akhera, huko mwisho yani, atakuwa miongoni mwa wema kabisa, watu wema kabisa. Kumbukeni habari hii Mola wake alipomwambia nyenyekea, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Ukisikia nyenyekea, manake Uislamu ni unyenyekevu. Ukiambiwa nyenyekea, naambiwa jisalimishe, yani usilimu, uwe Muislamu, kujisalimisha ama unasilimishwa. Tushaelewana hapo eh? Haya, verse 132 nasema, na Ibrahimu akahusia haya wanawe, au mambo ya kunyenyekea. Na Yakubu, si mnajua Yakubu ambaye pia alikuwa ni mtoto wa Isaka, Isaka wa Ibrahimu. Kwa hivyo Yakubu mjukuu wa Ibrahimu. Yakubu akawahusia wanawe, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii, basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu, yani msife isipokuwa mmekuwa Waislamu. Tushaelewana? Kwa hivyo sisi hii dini walichaguliwa manabii, wakafuata, wakahusia watoto wao mpaka ikatufikia sisi. Ndio maana sisi ni Waislamu, ikiwa na maana tumenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Umenipata vizuri? Uislamu ni unyenyekevu. So tunaamini manabii wote ni wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, wanamtii Mwenyezi Mungu na walikuwa wakifuata maagizo ya Mwenyezi Mungu. Huo ndio Uislamu. Ndio maana sisi Waislamu tukawa Waislamu. Twende katika aya pili katika sura ya 5 aya ya 3. Na nitakuja kukuonyesheni pia katika kitabu chenu kwamba Yesu naye ni mnyenyekevu, yani ni Muislamu. 5 5 3 Qur'ani 5 aya 3. Na unajua Qur'ani pia ukiangalia kwenye Android ukidownload utaipata tu. So mseme mbona hatupati? Si unajua ipo eh?
iko ipo.
Haya, 5:3 inasema hivi. Unajua kuna mwingine hapa anaangalia. Ulisema unaitwa nani?
Ayubu.
Ayubu. Alafu ukisilimu hata jina ni hilo hilo tu.
Hilo hilo.
Ayubu eh. Sasa inasema hivi. Naanza hapa. Leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiogope, bali niogopeni mimi. Leo nimekamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na kukupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Mwenyezi Mungu anasema hivyo kwamba leo alyawma akmaltu lakum dinakum, kwamba leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nikakutimizieni neema yangu, waradhitu lakum alislam dina. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameturidhia sisi Uislamu uwe dini yetu. Sisi sio sisi Waislamu hivi naona nyinyi wanadamu wote. Hiyo ndio dini Mwenyezi Mungu ameridhia. Kwa mfano, maana nataka niingie katika swali la pili. Mbona mnasema hatumfuati Yesu wakati tunasema tunamkubali Yesu, tunamfuata tu Mtume Muhammad? Kufikia hapo tumefikia, na nataka ujisomee mwenyewe. Nataka urudie hapa leo, unaona hapo? Hebu soma.
Nimekukamilishieni.
Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Kwa hivyo tumepata dini gani?
Uislamu.
Asante. Wewe unaamini kitabu gani?
Mimi naamini Biblia.
Asante. Iletwe Biblia hapa. Wewe uenda church?
Yeah.
Tena mpenzi mtazamaji, hapa naona tuko nje ya kanisa moja linaitwa Chosen Generation Fellowship Gatura Parish Center. Asante sana. Shika hii. Hebu tutolee andiko. Mwenyezi Mungu ameturidhia Ukristo ama ameamrisha watu wawe Wakristo katika Biblia. Una andiko? Au katika nyinyi Wakristo?
Ukanipatia nafasi naweza angalia.
Eh?
Ukanipatia nafasi hata ingawa kama leo masaa ni mbaya.
Take slowly.
Yeah.
Nyinyi kwa mfano Yesu amekuja saa hii hapa. Anataka kuondoka na watu wake na anasema yeyote ambaye amesoma katika maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba Ukristo ni dini ya Mungu, aje hapa tuondoke, safari imeiva. Wangapi wataondoka na Yesu hapa?
Yeyote ambaye ameamini Yesu. Yeyote ambaye ameamini Yesu.
Yeyote ambaye amefuata dini inaitwa Ukristo, anasema anampenda Yesu. Wapi Yesu aliagiza watu wawe wa dini inaitwa Ukristo?
Sijasema ati iko mahali watu walikuwa wameagizwa waende kwa dini inaitwa Kristo. Lakini iko swali, nitarudi nyuma tu kidogo kabisa. Niulize, tuko na Yesu na tuko na Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ndiye chanzo cha dini la Uislamu. Na Mtume Muhammad, sidhani kama sikosei sana, about 5 something at 630 BC. Naona kama Yesu alikuwa amekuja mbele ya Muhammad.
Yesu.
Yesu alikuwa ametangulia Muhammad kulingana ile kulingana na ile nini na ile dini nimesoma, kulingana na ile historia nimesoma, naona kabisa Jesus Christ came before Muhammad.
Ni kweli hapa duniani amekuja kabla ya Mtume Muhammad, alimtangulia.
Kabla ya Muhammad. Alitangulia Mtume.
Alimtangulia. Swali ni je, subiri kabla tuje
Na sasa nauliza, ngoja tu nimalize.
Sasa alikuwa jibu swali langu ya kwanza ungemu.
Ngoja tu nimalize. Sasa ni kama ningekuwa nasema ati babu yangu sio babu yangu na hakukuja mbele ya baba yangu, sina kosea.
Uko sawa, uko sawa. Swali ambalo lipo hapa kwa sasa hivi, na anasema apewe muda atoe andiko. Yesu amesema watu wawe wa dini inaitwa Ukristo. Tukupe dakika ngapi?
Usimpe muda manake hata naweza nikakuelezea kulingana vile na mimi naamini na kulingana vile nimesoma Biblia.
Tunataka.
Ni vile Biblia sija claim. I'm not reading the Bible to claim but to transform me.
Okay, asante.
So there's no way ni mimi nakuja kupatia verse moja kwa Biblia inasema, but naweza kuambia vile Biblia imesoma. Mimi sijasoma hiyo verse, lakini hiyo Biblia imeingia kwa roho yangu, nimeiweza na sijaiclaim, lakini inaniongoza kulingana na vile mimi na kulingana na maandiko ya Bwana ya Yesu.
Asante.
The other thing, sisi hatuombi Yesu.
Tunaomba Mungu
Sisi huomba Mungu muumba mbingu na nchi. Ni vile alitupatia Yesu. Unaona? Ni vile alitupatia Yesu. Na kulingana na Ukristo kuna ni tatu: Roho Mtakatifu,
Ati kuna nini tatu?
Baba.
kuna Baba, Roho na wewe umeingilia. Wewe umeingilia.
Nasema kulingana na Biblia tuko na Mungu, Mungu na Roho Mtakatifu. Si ndio nasema?
Sasa
Si Yesu Kristo ndio nini?
Ati nani huyo anaongea huku?
Ni huyu.
Kuna Holy Trinity, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Hiyo iko kwa Biblia.
Iko kwa Biblia.
Hao ni kina nani hao umetaja watatu?
Mungu wa kwanza.
Hebu subiri. Ati mzee unasemaje?
Nasema Mungu wa kwanza, Roho,
Roho ni nani?
Roho hutokana na kwa Mungu. Haya, wacha nikuulize tu swali moja. Let me ask just one question.
jibu lile swali, ndio jibu lile swali.
Wanakuambia ujibu swali kwanza.
Jibu swali lake.
Nasema kwetu yani Kikristo tunaamini Baba.
Manake pia wewe unataka
Baba ni Mungu.
Aha.
Roho ni ile spirit iko kwa Baba yetu, the Holy Spirit, na mwanaye Yesu,
Holy.
Mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Okay. Najaribu kuelewa kitu eh. Kuna baba.
Yeah.
Baba ni nani?
Baba ni Mungu mwenyewe.
Kuna roho.
Roho ni ile roho ya the Holy Spirit. The Holy Spirit.
Haya.
Wacha tuongee Kiingereza.
Kuna wengine hata hakuna shida.
Unajua Kiswahili I'm very poor.
Yeah?
Kiswahili I'm very poor.
Hata English ni sawa tu, pia tunaelewa na tunazungumza. Sasa ni hivi, sikizeni eh? Pay attention. Watu wanasema Yesu alizaliwa kwa nguvu za nani?
Sa Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo babake Yesu ni nani?
Ni roho.
Ni Roho Mtakatifu.
Na wengine wanasema ni nani?
Ni Mungu.
Mungu.
Kati ya Mungu na Roho Mtakatifu nani babake Yesu?
Ni Mungu. Sio roho. Sio roho.
Kuna jinsi kuelewa roho.
Sio roho. Ni Mungu.
Roho ni mtu seme, roho ni ile Mungu aliumba. Akasema nayo hiyo roho nitakupatia Roho Mtakatifu, anakuongoza na anaongoza njia zako.
Ndani yako.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu ameumbwa na nani?
Aiumbiwe na Mungu. Mungu ndiye muumba wa kila kitu. Kitu ya kwanza ndio ni mmoja tu.
Asante. Kwa hivyo Mungu ni wangapi? Akaumba mpaka Roho Mtakatifu.
Akaomba mpaka Roho Mtakatifu.
Wewe ni Mkristo wa kwanza kukiri kwamba Mungu kaumba hata Roho Mtakatifu. Wengine wanasema Roho Mtakatifu ni Mungu. Wewe Ayubu, maana mimi naona leo utasilimu wewe. Twende msikitini. Unaamini Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Na Yesu ni nani?
Yesu ni mtume.
Asante sana. Si unaona huyu amekaribia. Sasa wewe ukiamini Yesu ni mtume na ukubali kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na hana mshirika, ngwataniro na Ngai ingĩ ni Ngai ũmwe, utakuwa Muislamu mzuri. Sasa sijui amebakisha nini huyu. Unaonaje usilimu?
Silimu naonanga si mbaya. Lakini sasa ile sijajua ni sheria za kuwa Muislamu sasa inakuanga aje sasa.
Tegea tegea utapata sheria na masharti, sikilizeni, mtaelewa tu. Sasa narudi kwenye swali la huyu la pili. Nafikiri tushaelewana hapa la mwanzo kwamba sisi ni Waislamu kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuchagulia hiyo dini. Qur'ani sura 3 aya 19, Mwenyezi Mungu anasema inna dina indallahi alislam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, unyenyekevu. Sasa turudi katika swali la pili. Kwa nini sisi Waislamu tunamfuata Mtume Muhammad, hatumfuati Yesu?
Yeah.
Yeye kwa imani yake tunatakiwa tufuate wote, ni sawa. Sisi tunamwamini Mtume Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wote tunawaamini, hatubagui. Qur'ani sura ya 2 aya 136, alafu na wewe utaniambia kwa nini humfuati Mtume Muhammad. Haya, Qur'ani sura ya 2 aya 136. Huyu anaogopa sheria eh?
Mtu asiogope sheria.
Kwani hata nchi siko na sheria yake?
Nchi iko na sheria.
Na wewe kwako nyumbani hakuna sheria kwako?
Kunayo.
Sasa unaogopa nini? Si afadhali uogope ya binadamu kuliko uogope ya Mungu. Ya Mungu ni nzuri kwa sababu ni kwa manufaa yako wewe. Mwenyezi Mungu hawezi kukuambia usifanye hivi bila faida. Na ukifanya kinyume unapata hasara. Okay. Sikizeni eh? Na kusilimu ni free of charge. Kusilimu ni kuacha tu mambo ya tabia mbaya, ushirikina, kusema Mungu ni wengi. Unasilimu kama unakunywa pombe unawacha. Hii ati ya. Najua hiyo. Hiyo ndio shida yenu nyingi kubwa sana. Hapo mimi najua kapombe. Haya, sikizeni Qur'ani sura ya 2 aya 136. Kuna msomaji mzuri hapa wa Kiswahili.
Somewe.
Unajua mkisoma nyinyi mtaishika vizuri.
Tusomee.
Naweza kusoma mkawa mko absent minded. Haya, wacha mimi nisome.
Tuthome na Gĩthweri niĩ I'm very poor.
Wacha nisome. Wewe utafuatilia Ayubu. Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim. Qur'ani ukisoma unaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu. Semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara. Ukisikia Manasara wa Kristo, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa. Tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa. Haya, maneno haya ndio tuliteremshiwa. Pia tunaamini nini? Na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo. Ukisikia kizazi cha Yakobo ni wana wa Israeli, sababu Yakobo ama Yakobo ndiye aliitwa Israeli.
Tuko pamoja eh? Aya, na katika kizazi cha Yakubu ametoka manabii wengi. So kisha tukishaamini hivyo tunaambiwa na waliopewa Musa na Isa. Ukisikia Isa, imamu ametangulia kuambia ni Yesu. Katika Qur'ani Isa ni Yesu. Na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao, kama Ayubu alikuwa nabii. Yale aliyopewa Ayubu ndani ya Qur'ani utayakuta, ya Yesu utayakuta ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo tunaambiwa hivi, wengine kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina ya yoyote katika hao, wote tuna waamini. Na sisi tumenyenyekea kwake nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Yesu tunamwamini. Lakini kwa mfano saa hii kuna mtu anaitwa mheshimiwa ama rais mstaafu anaitwa Uhuru Kenyatta. Unamjua?
Namjua.
Kuna mtukufu rais, nimwite mtukufu rais kama anavyoitwa,
Samuel
anaitwa William Samoei Arap Ruto.
William Samoei Arap Ruto.
Unamfahamu?
Nafahamu.
Kati ya watu hao wawili unamfuata nani?
Nafuata Ruto sai.
Nafuata Ruto sahi.
Kwa nini unamfuata Ruto?
He is the one on the seat.
He is the current sitting the president.
He is the current president.
Ndio maana Waislamu wanamfuata Mtume Muhammad kwa sababu yeye ndiye current. Katiba aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni Qur'ani ndio ipo sasa hivi.
I will agree to disagree.
No, just agree to disagree with me but with the facts.
I will agree to disagree.
Unanielewa eh? Lakini we na nini? Na mashiko ya kushika. Ukikataa uniambie nakataa kwa 1 2 3.
Mimi naweza kataa kwa sababu naye Yesu kulingana na mimi vile namjua, na anaweza kuwa he does not exist anymore, but according to me and according to the Bible, wewe unafuata Korani na mimi nafuata Biblia. Ni kweli. Na kulingana vile Biblia inasema ni tofauti na vile Korani inasema kulingana na Yesu. Inazingatia sana Koran mambo ya Muhammad. Biblia zingatia sana na zaidi mambo ya Yesu Kristo. Na ndio maana hapa kuna there's that difference between Mkristo na Muislamu. Tukiingia mambo ya Ukristo, na kwa nini sisi tunasema Jesus still exists? Biblia yasema hatukuweko, lakini sisi tunasema tunasoma Biblia, na ndio maana inatupea hata mbinguni kuna kaaji jinsi ya kukaa mbinguni. Yesu alikuja akafanya nini? Those that alikaa hapa 33 days.
33 years.
I mean 33 years. In those 33 years, ili tufanane na Yesu sisi spiritually na physically, Yesu alikufa jinsi vipi sisi tutakufa, na alifufuka baada ya siku tatu. Je, Ibrahimu ako wapi? Ibrahimu alipokufa alifufuka. Ole wenu, kwa nini mnaabudu sasa mtu alikufa, na ili hali Yesu yetu sisi wetu tulishuhudia, na hata Biblia inasema, hata Roho Mtakatifu mwenye Mungu alituachia yadhihirisha kwamba Yesu alikufa na siku ya tatu akafufuka.
Naona umechanganya, subiri kidogo.
Mbona
Kuna mambo mengi umechanganya na kukata. Sipendi kukatiza mtu, napenda mtu azungumze aeleweke. Lakini naona umeanza na kashfa. Mbona Waislamu mnaabudu mtu ambaye amekufa wakati nyinyi Wakristo mnaabudu ambaye alifufuka?
alikufa na akafufuka?
Hivyo ni sawa umesema hivyo?
Nimesema hivyo, na kama nimekosea nime withdraw.
Sasa mbona
Mimi omba msamaha bana.
sijasema umekosea, ila umekosea.
Na ndio maana nimesema samahani.
Hakuna shida. Mwenyezi Mungu atakusamehe, lakini ukija kukubali maneno yake na ukimwomba msamaha. Sisi Waislamu kwanza hatuabudu mtu yeyote. Hatuabudu mtu yeyote.
Hamuabudu Mtume Muhammad.
Ya?
Hamuabudu Mtume Muhammad.
Hatumwabudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatumwabudu na hatuwezi, na hata mpango wa kumwabudu haupo na hautakuwepo.
Thank you. Thank you. Thank you. Na hautakuwepo. Ile swali lingine nilikuwa nauliza. Jesus Christ na Muhammad and Prophet Muhammad, they are all prophets of our mighty God.
Yes, according to Islam.
Is it? According to Islam. Those two prophets are two arms of our mighty God.
Sikiliza, turudi nyuma kidogo. Nabii Isa ama Yesu kwanza alitumwa kwa wana wa Israeli. Fungua Biblia. Wewe naona unajua kusoma Biblia. Fungua Biblia yako. Mathayo 15:24. Matthew.
Tangulia Biblia.
Na hapa.
Acha nina kwa kile first kulia mbele.
Hapa hapa.
Matthew.
Thiĩ.
Bado hujafika.
Methali.
Matthew.
Matthew.
Hiyo. Enda 15
15
mstari wa 24. Na usome kwa sauti kubwa mpaka wote wasikie.
15 14
Naona umeokoka eh?
15 na 14. Washeni.
24.
Oh, 24, sorry, 24.
Akajibu akasema,
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea kwa nyumba ya Israeli. Naye akaja kondoo wa nyumba ya Israeli.
Kondoo wa nyumba ya nani anazungumza hapa?
Huyu ni Yesu na huyu naona ni Yesu.
Anasema nini?
Asema hivi, si kusema, ni kusema, ni kuwajibu, aliwajibu wenye alikuwa anaongesha, akawajibu akasema, akajibu hivi, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Hebu rudia tena, anasema nini? Kwa hivyo Yesu alituma wapi?
Kwa kondoo
Hapo mpaka hapo umesoma, umeelewa au bado hujaelewa? Turudie tena.
Yeye hakutumwa ila kondoo, ila kwa ametumwa tu kwa wale kondoo wamepotea
ila kwa
Wa nyumba ya
kwa nyumba ya Israeli, ya wana Israeli.
sio kwa kina nani?
Sio kwa kila mtu, but lakini kwa Korintho wa
Asante sana, ushanijibu. Ushanijibu. Sasa kwa nini sisi Waislamu tunamfuata Mtume Muhammad, hatumfuati Yesu? Tunamwamini ni mtume, lakini hatumfuati kwa sababu hii moja. Hiyo umesoma. Alafu Qur'ani sura ya 7, sura ya 7 aya 158. 7 158. Tumsomee. 7 ni hii 158 Qur'ani, usikilize 158. Twende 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 kabisa hapa. 158. Ayubu, angalia hapa vizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sema ewe nani?
Ewe Mungu.
Nabii Muhammad.
Wewe ndio msomaji. Hebu soma hapa vizuri. Sema.
Ewe Nabii Muhammad.
Imamu nishikie hapo.
Enyi watu, okay, enyi watu hakika na ni mimi na mume wa Mwenyezi
Hakika mimi ni
ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote nyote, kwa bracket Mungu
kwenu nyinyi Mungu ambaye anao ufalme,
ana ufalme wa mbingu na ardhi, hapana abuduye kwa haki ila yeye ndiye aishaye na ndiye afishaye.
hapana aabudiwa ila ahuishaye. Acha nisome sasa vizuri, nafikiri mshaelewa. Sema, hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu inakuja kwa Mtume Muhammad, ama ni ufunuo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awaambie watu. Ewe Nabii Muhammad, anaambiwa na Mwenyezi Mungu aseme nini? Enyi watu, nyinyi si ni watu? Enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote. Alafu mnauliza Mungu yupi? Ndo anaendelea hapo. Mwenyezi Mungu anamwambia Mungu yupi? Mwenyezi Mungu ambaye ana nini?
Ufalme.
Ana ufalme wa mbingu na ardhi. Hapana aabudiwaye kwa haki ila yeye tu. Gayomwe tu mutikanage na gayo getiga o tiganie.
Tigani
Huyo ndio tunamwabudu sisi, na huyo ndio amemtuma Muhammad kwa watu wote akiwa mtume wa mwisho. Lakini mkifika kanisani mnaambiwa Yesu kwa watu wote. Maandiko yamesema nini hapa?
Wana wa Israeli.
wana wa Israeli.
Hajakuja kwa
Wakati Yesu anaondoka duniani pia kaagiza kitu kimoja. 15. Fungua hapo hapo Mathayo 15. 15 hapa.
15 amesema tano.
Mstari wa 5 inasemaje?
Hao thenashara ya Yesu aliwatuma
Ukisikia the nashara ni ngapi?
6.
The nashara.
Thenashara si ni saa 12.
Asante sana. Wakikuyu nidha shigana.
ni thinacara.
Unaona mnaongea Kiarabu bila kujua nyinyi. Ukisikia dhina ashara 10 na ngapi?
12.
Ati aya. Ulikuwa unajua hivyo?
Hapana, sikuwa najua.
Ukisikia ashara ni nini?
Ndauga nĩ Gĩkũyũ.
Ashara sijui.
Umewahi kusikia uko na hashu?
Ni 10.
Unaona sasa ashara ni ngapi?
Iko mi.
Ukiweka ithnain ni 2, ithna ashara ni 12.
Kiarabu. Nyinyi mnasema ni thinashara. Unajua mpenzi mtazamaji, hapo Kikuyuni ukisikia saa 12 huwa haitwi saa 12 hata kwa Kikuyu inaitwa thinashara.
Ezi na sara.
So watu wengi tumeinukia tukijua thinashara ni 10 na ngapi?
12.
So hao thinashara acio 12.
Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kuwaendea. Kwa hivyo Yesu anaagiza hao thenashara. Yesu aliwafanya nini?
Aliwaagiza
Ukisikia maagizo
Aliweka boundary. Aliweka boundaries.
Ukifuata maagizo utapata thawabu. Ukikiuka maagizo utapata dhambi.
Ameweka boundary.
Yaani ukisikia maagizo, umeenda kwa daktari, unaumwa na tumbo nini nini, amekupa dawa na maagizo, prescription.
Ukikosa kufuata maagizo unakufa tu. Ukiona kuagusa maagizo unakufa tu.
Ukikosa kufuata maagizo utaangamia. Kwa hivyo Yesu ametoa maagizo, anaambia wanafunzi wake katika njia ya mataifa, Wakikuyu, Wajaluo, Wakamba, msifanye nini?
msiende.
Msifanye nini?
Fanye dhambi.
Hapa. Hebu rudia andiko, rudia andiko.
Wajua nali ili andiko kulingana na Biblia, Biblia inaanzia na inamalizia. Waona? Sasa sisi tumeenda katikati mwa Biblia.
Tutaenda hata nyuma.
Sasa kama tungetangulia, kama tungeenda tuangalie the genesis ya Biblia, yani ama hiyo kwa nini Yesu amesema hivyo. Sasa hiyo tungeelewa, lakini tumeingia direct kwa verse na mahali Yesu
Wanasema hapo ni patamu, rudie. Ayubu anasema, sikia Bwana Munene, Ayubu anasema rudia hapo ni patamu.
Ayubu huyu asema hivi, hao thenashara yao, hao ya thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Samaria msiingie.
Afadhali
Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
kuendea
Manake pale alikuwa ameagizwa na Israeli kuwatafutia kondoo waliopotea. Ile business, the only business Jesus had on to Israel was just to find the sheep that were lost.
wa nyumba gani?
Kwa nyumba ya Israeli, because he was invited by the, because mimi ndi Mwisraeli, ndi mjumba ya Ngai niĩ.
Na wewe ni nyumba gani? Wewe nyumba yao. Ha? Wewe
Niĩ ndi Mũyahudi.
nyumba ĩrĩkũ?
Niĩ ndi Mũgĩkũyũ, nyũmba ya mũnene.
Nyumba yao.
First you have to admit that before.
Nyumba ya Mobi na Gikuyu.
Mimi ni Mwisraeli, unaona, mimi Mwisraeli
We ati we nani? We ni nani? Toa passport kwanza.
kulingana yani kiroho
Alafu watu wa immigration hapa kuna Mwisraeli hana passport.
ndio nasema kiroho na kule kukibibilia.
Toa passport.
Okay, hapa basically mimi ni wana, sisi kiroho sisi ni wana wa Israeli kwa sababu yeah?
Andiko gani? Andiko gani umesoma hivyo?
Kwa especially hii andiko umetusomea, sisi ndio wale mbuzi walikuwa, wale kondoo walikuwa wamepotea
Sikiza maagizo ya Yesu.
kwa nyumba ya Israeli.
Katika njia ya mataifa. Mataifa ni kina nani?
Ni countries,
Msifanye nini?
msiingie mule.
Yesu akikwambia usiingie humu ndani, utaingia?
Sitaingia, lakini
Usiweke lakini. Unajua lakini ndio imejaza makanisa unaona. Lakini sadaka imekuwa kidogo.
sitaingia kwa sababu na base natumia maagizo yake.
Lakini
Sitaingia,
asante. Katika njia ya mataifa Yesu anasema nini? Mwende msiende.
msiende
Kwa hivyo wewe kama munene hufai kwenda wapi?
kwa mataifa,
Kwa sababu injili ilikuwa imekuja kwa kina nani?
kwa Israeli
Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani ile aliyofunuliwa na Mwenyezi Mungu anaambiwa ni mtume watu.
wote.
Kwa hivyo munene yumo katika watu ama yeye ni mbuzi?
Kondoo mimi wa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Naomba swali hapa.
Niko na swali.
Uko na swali?
Sasa mi swali yangu ni kama saizi nataka kujua kuhusu Waislamu. Naweza ruhusiwa kuingia kwa madarasa lenu? Huwanga inaitwa madarasa. Naweza kubalishwa kuingia kwa madarasa ila mi mwenyewe sitaki kusilimu.
Unaruhusi. Kwa mara ya kwanza nafikiri ndani ya Kenya Pale Maganjo. Sijui umepitia au hujapitia, eh?
Naijua hiyo msikiti. Hiyo msikiti najua pahali iko.
Sijaipitia lakini
Unajua kwa mara ya kwanza tunafungua center inaitwa Dawa Center ya kuwaruhusu watu wote imani zote kuja kujifunza Uislamu bila kuwalazimisha, bila kushurutishwa na mtu kusilimu.
Eh.
oh.
Uje usome Uislamu uondoke. Ukitaka kusilimu ni kwa hiari yako mwenyewe. Umenipata vizuri?
Sasa mi kwa saa juu niko na haja sana na kujua historia kuhusu Waislamu. Sasa nilikuwa naogopa nashindwa, nitakuja niingie kwa madarasa halafu baadaye niambiwe nisilimu.
Hatukulazimishi. Kusilimu ni hiari yako, lakini tukupe maneno mpaka yani we mwenyewe uelewe. Usisilimu bila kuelewa nini maana ya Uislamu, maana pia unaweza ukauchukia Uislamu. Kwa sababu Uislamu una taratibu zake, una nidhamu zake.
Hakuna
Huwezi hata kuingia kanisa kama hili uje tu pa na uanze kusema unaongoza ibada humo ndani bila kujua wao wana masharti gani.
hapana, kuna dikadi zake.
Katika Uislamu dhambi kubwa zaidi ambayo sisi tunafundishwa tujiepushe ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ndukanagena gaiye gitiganie. Huyo Mwenyezi Mungu mmoja tu ndio tunamwabudu, na kusilimu ni kukubali huyo ni mmoja tu, na ukubali Mtume Muhammad ni mtume wake, na ukubali Yesu alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, akina Musa, akina Ayubu kama huyu vile unasikia jina hilo, kuna akina Elias, kuna Ibrahim, kuna Elijah tunamwita Elias. Kuna Elisha anaitwa Eliasa. Wako wengi. So ukiwakubali hawa ni mitume wa Mwenyezi Mungu na Mungu ni mmoja, haya mengine unaabudu tu vile Yesu mwenyewe ni Muislamu. Kama mlikuwa mjui Yesu ni Muislamu. Munene ameenda wapi?
Naingia mitini.
Munene ameenda wapi? Waislamu wakiswali wanasujudu, wanaweka uso chini. Umewahi kuona?
Eh.
Yesu akiswali alikuwa anaweka uso wapi?
Chini tu.
Ya? Ati alikuwa anafanyaje? Hebu sijui kama tunamuona.
Alikuwa na hivi juu.
Asante, hiyo ni dua. Hata Waislamu tukifanya dua tunaomba ya Rabbi, Allahumma. Unaona hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu. Kusali sasa kuna utaratibu wa kuswali. Waislamu wanainamisha vichwa vyao mpaka chini. Tunasujudu, inaitwa sujudu. Yesu mwenyewe anasemaje? Biblia iko wapi? Yeah, hii Biblia hapa. Manabii walikuwa wanaswali, wanasujudu.
Ama tusujudu waone.
Na pia imamu anaweza sujudu hapa, usiogope kuchafuka mpaka waelewe tu nini maana ya kusujudu. Hii ndio kusujudu sasa. Hii unaweka uso wako wapi? Chini. Mnaona hivi? Yesu alikuwa anaabudu hivi na alikuwa anawafundisha watu waabudu wakiwa wamemuinamia Mwenyezi Mungu namna hii. Hebu tusome, nani msomaji? Mkristo mmoja ajitolelee hapa. Hebu fungua Mathayo 4:10. Mafundisho ya Yesu.
Chapter 4
Verse 10.
Chapter 4.
10.
Yeah.
Chapter 4.
Hii ni Mark.
Hapo hapo.
Hii ni Mark.
Hii ni Mark.
Hii ni Marko. Mathayo ndio hii. Twende 4 mstari wa 10.
Mstari wa 10. Ndiyo Yesu,
Ndipo
Ndipo.
ndipo Yesu alipomwambia,
Anasema uonekane. Maona Ayubu.
nenda zako,
Pole.
Ndipo Yesu,
ndipo Yesu aliponiambia,
Alipomwambia.
alipomwambia,
nenda
nenda zako
nenda zako Shetani, kwa maana ameandikwa,
kwa maana
Imeandikwa, imeandikwa.
msujudie,
umsujudie Bwana Mungu wako, muabudu
kwa kumwabudu yeye peke yake.
Atumfanye nini?
umwabudu yeye peke yake,
pekee.
Ukiwa umeweka uso wapi?
umesujudu.
Kisha
Haya. Kisha Ibilisi aliposikia mambo ya kusujudu akafanya nini?
Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Akatazama, akaanza.
Ibilisi alikataa mambo ya kusujudu tangu zamani. Aliambiwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amsujudia Adam pamoja na malaika. Qur'ani inasema fasajadu ila Iblis abba wastakbara. Wakasujudu malaika wote, Ibilisi yeye akakauka hivi akakataa kumsujudia nani? Ile amri ya Mwenyezi Mungu ya kumsujudia Adam. Tutakuja kusoma mafundisho haya katika Qur'an pole pole. Kwa hivyo yeye Ibilisi alipoambiwa na Yesu, yani shetani, alipoambiwa imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake, akafanya nini? Akaondoka, hajasujudu.
Yesu alisujudu hasa, sorry. Je, Yesu alisujudu? Hiyo hiyo Matthew 26:39. 26:39. Mpatamu eh? Mweri wa 26. Chapter 26 verse 39. Nasemaje? Itakuwa hapa.
26:39.
26.
Hii hapa. Hii hapa.
39 iko hapa.
Hii.
Oh.
Akaendelea
Akaendelea
akaendelea.
Leti haha.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema.
Yesu amefanya nini?
Akaanguka kifulifuli,
Imamu kuanguka kifulifuli. Alafu alipoanguka
akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Akiwa wapi?
Akiwa ameanguka kifulifuli.
Asante sana. Nyinyi kanisani mkiomba mnaanguka kifulifuli?
Hapana.
Mnafanyaje?
Si kuomba tu.
Tunarukaruka tu. Rukaruka.
Mnarukaruka? Hiyo ndo kuomba.
Speaking in tongues.
Hapana.
Hebu ongea kwa tongues kidogo.
Sijawahi ongea hivyo kwa tongues. Mimi sijawahi.
Bado roho hajashuka kwako.
Hapo bado.
Na wewe?
Nami pia sijui.
Nani anajua kuongea kwa tongues? Huyu. Bro. Kwanza huyu hatujajuana huyu.
Ale
Hakuna hiyo mambo ya kurivasaika kwetu.
kwa Islamu hii Biblia
Brother unaitwa nani?
Mi naitwa Nyomo. Nyomo.
Nyomo.
Ah.
Kavu yani.
Ah.
Nyomo ni kavu.
majina yako.
So wewe nasikia eti unajua kuongea kwa lugha mpya.
Ya Kikuyu ama
Hapana, kuna ingine huko ya kiroho kanisani unasikia riversaika. Wanataja
Ezekieli.
mpaka riversaika, wanataja screwdriver.
Hizo ciĩtagwo thiomi na Gĩkũyũ.
Dhiomi, unajua kwa dhioma?
Ah, sijawahi jua lakini nitajua tu nikiendelea huko
Sasa Nyomo, umeonja ile wanaita damu ya Yesu eh?
Ah, mi bado.
Na sinasikia hiyo harufu ya sanitizer.
Ah, sanitizer si unajua ni kawaida yangu.
Nasikia hapa wakiambiwa ukisilimu ache pombe, wanasema kwingine umesema vizuri, lakini hapa kwa kuacha kapombe hapo umekosea. Mnaonaje?
Mihadarati gani hasa mnakataa kabisa?
Subiri. Nani?
Mihadarati gani hasa mnakataa kwa kabisa?
Yote. Ulevi yote.
Lakini naonanga Waislamu wakitumia miraa.
Qur'ani. Mirasi ni mihadarati.
Mbona hamkatai hiyo?
Inalevya.
Inalevya.
Asikiliza Qur'ani. Sisi hatuendi na Waislamu wanasema, tunaenda na Mwenyezi Mungu anasema nini?
Manegere. Acha manegere.
Turudi tu concentrate eh? Tu concentrate. Haya, tunasoma Qur'ani sura ya 5:90. Kuna watu wengine akili zao zimeenda nje.
Kuna Qur'an.
5:90 Qur'ani. Tena nataka Mkristo mmoja asome, namshikia tu Qur'ani na kushikia maiki.
Oh.
Alafu tu concentrate na hapa eh. Wale mnaenda huko nje msikilize hapa. Nani wewe ndo utasoma hapa.
Korani ilikuwa imeenda huko.
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli ni na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya Shetani.
na kwa vinginevyo haya yote.
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Twende 91. Hakika shetani
Hakika Shetani anataka kukutilieni au kukutilieni uadui na bugudha baina yenu kwa ajili ya ulevi na kamari, na anataka kukuzuilieni kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kukuzurieni kusali.
uadui. Basi je,
Basi je, mtaacha mabaya hayo?
ulevi ni kazi ya nani?
Ya shetani.
Mwenyezi Mungu anauliza mtaacha maovu hayo? Wewe utaacha?
Situmii kamwe.
Kwa hivyo ukiona mtu anakula mogoka, anaanza kukuchorea nyumba, anachimba msingi peke yake mwenyewe, analeta lori, anamwaga mawe, mchanga, kokoto, simiti, anajenga nyumba, bado anatafuna, anatafuna, ametoa jicho mpaka nyumba inaisha, anapaka rangi, anatafuta wateja, wanapanga, alafu anaenda kuitisha rent, handasi inakatika. Huo si ni ulevi?
Hiyo ni ulevi ya shetani.
Kazi ya nani? Ukiona Muislamu anakula miraa, ujue sasa ameanza kazi ya nani?
Ya ushetani.
Lakini Mwenyezi Mungu anataka ufanye nini?
Uachana na hiyo mambo ya ulevi na kamari.
Nani akote? Mzee, wacha nisalimie mzee rafiki yangu huyu hapa. Unaitwa nani baba?
Naitwa Mwangi.
Mwangi. Katika watu wote naona hapa wewe ndiye mzee umetulia. Na palipo na wazee hapaharibiki neno. Una swali kuhusiana na dini ya Kiislamu? Mimi naitwa Ramadhani.
Sina swali, nimesikia ni timamu kabisa.
Unaonaje uwe Muislamu katika uzee wako huu, utulie vizuri msikitini?
Sawa tu.
Uko ready kusilimu?
Kwa dakika hii sijajipanga, lakini naweza tu.
Unaweza. Tutarudi tena Mwenyezi Mungu akijalia, hata kama ni kesho mchana tunaweza tukarudi, kama si kesho pia siku nyingine, sababu program ziko nyingi. Lakini nafurahi sana, nashukuru sana watu wa Gatura, mmetukaribisha vizuri, mko na maswali mengi, mnataka kujua ukweli na ukweli utawekeni huru.
Lakini mimi nilikuwa
Sisi Ayubu, kuna swali la mwisho.
naona Wakristiano wanakuanga na dini nyingi, kama hii inaitwa sijui Choosing Center, kuna ingine inaitwa Catholic PCA. Kwa Waislamu kuna kuanga na dini kama hizo ama ni
Sisi Uislamu ni mmoja, sisi hatuna dini nyingi. Tumeambiwa hivi, msife isipokuwa mmekuwa Waislamu kamili. Hiyo ingine hiyo madhehebu na nini, sisi hatuzingatii hizo, sisi hatufuatilii mambo ya madhehebu. Dini yetu ni moja ya haki, Uislamu uliokuwa ni dini ya mitume na manabii. Lakini sasa huko kwenu sinaona sadaka ikipungua, wengine wana
wanahama huku wanaenda huku, wanaanza kukosana.
Anaondoka.
Kama hapa ukituuliza hapa tunaweza kuambia mimi ni wa hii kanisa, mwingine anasema yake.
Anaondoka.
Hapa unaweza pata sisi wote kila mtu ni tofauti tofauti.
Atucheke hapa kanisa.
Ati nyomo.
Kwenu mtu akitaka kuingia kwenu na asome, yeah? Kuna matatizo yoyote itamfikia?
Hakuna matatizo yoyote, utabarikiwa. Hakuna matatizo utapata.
Na ni kweli kwamba ati ukienda kinyume na ile utaratibu ya Uislamu unaweza kuwa punguani akili.
Si ndio? Sasa kama
Ni kweli.
Hiyo ni mambo tu mnaambiwa. Huwezi kuwa chizi eti sababu umeacha Uislamu uwe chizi. Lakini kwa nini uache Uislamu? Utakuwa umeitia nafsi yako katika upumbavu.
Ni kama ile unajua unaweza backslide tu kama venye
Sikiza. Tulianza na aya ya Qur'ani sura ya pili aya 130. Tukaulizwa na Mwenyezi Mungu, ni nani ataichukia dini hii ya Kiislamu, mienendo ya Nabii Ibrahimu? Nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini ya Kiislamu isipokuwa yule anatia nafsi yake katika upumbavu? Kwa hivyo wewe ukiacha Uislamu umekuwa nani?
Pumbavu.
Ukiacha Uislamu wewe utakuwa tu kama mpumbavu tu.
Watu wengi wanaogopa Uislamu juu ya sheria zake.
Hakuna sheria ngumu, hakuna sheria ngumu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa hii Qur'ani alikuja kuondolea watu sheria ngumu. Sio kama hizo zenu. Kwenu ndo kuna sheria ngumu. Hivi kwa mfano, unafuata Biblia. Biblia inasema mwanamke akiwa katika hedhi yuko najis. Akigusa chochote ni najis mpaka jioni. Hata yeye mwenyewe ukimgusa tu najis, kumgusa hivi. Akikalia kiti,
Ni najis.
akikupikia,
Najis.
akikuletea chakula, unakula nini?
Najis bado. Najis.
Hiyo si ni sheria ngumu sana?
Ni ngumu sana.
Sasa katika Uislamu hiyo hakuna hiyo. Haya, nyinyi mnasema mnafuata Sabato. Siku ya Sabato, wengine wanasema Jumamosi, wengine Jumapili. Wa Jumamosi angalau kidogo wako na idea. Japo ilifutwa hiyo Jumamosi. Jumamosi unaambiwa usifanye kazi ya aina yoyote. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Wewe unafanya kazi?
Nafanya.
Pastor anafanya kazi?
Hata yeye anafanya, unajua lazima apee ng'ombe zake majani asubuhi.
So unaona hiyo sheria yenu hiyo sasa, hiyo ni ngumu. Huko kwenu ni ngumu zaidi, lakini pia huko hamfuati. Njoni katika Uislamu tuwafundishe polepole, ufuate zile utaweza. Sawa?
Tufuteni pole pole pole.
Polepole tu. Polepole tu, polepole tu.
Hakuna.
Mumeanza eh? Haya.
Sisi kwanza unaanza.
Tutakuwa tukikuja siku gani?
Anytime nenda msikitini pale, tena usionje kwanza.
Kuna swali lingine hapa.
Mambo ya kapombe uache kwanza. Ukienda msikitini uje ukiwa soba, eh?
Hiyo ndiye nataka.
Usije ukiwa umechanganya.
Na sasa
Kuna swali lingine hapa, moja
Sasa maswali ni mengi na muda hakuna, giza litaingia saa hizi.
nikuulize.
ya mwisho.
Sisi tunataka kwenda msikitini.
Swali moja ya mwisho.
Tunaenda msikitini bwana.
Swali moja ya mwisho. Sasa mtu akisilimu kuwe Muislamu, kwa Waislamu kuna kuwaga na tithe na ama offering kama kwa Wakristo hivi?
Iko kutoa zaka, lakini ni mara moja kwa mwaka kwa mwenye uwezo, sio kwa mtu wewe kama wewe labda unaendesha boda, boda yenyewe ni alone, unaambiwa leta fungu, hakuna. Katika Uislamu wale ambao ni madhaifu ndio hupewa. Kinyume na kwenu mnampatia mchungaji. Kwetu ni mtu maskini ndiye anapewa.
Hiyo nafahamu hiyo.
Wajane, eh?
Hiyo nafahamu hivyo.
Ehe, wajane, mayatima, maskini, mafukara, wasafiri walioharibikiwa na safari, wale wanafanya kazi za dini, eh? Hao ndio nini wanachukua ile fungu. Unasikia eh? Lakini usiseme mimi nachukua, mimi bado sijachukua mimi. Sijapata wa kunipatia. Sasa kwa hivyo hapo tumeelewana. Lakini wewe kwenu mnapatia nani mzee?
Tunapatia father.
Father eh?
Padre.
Na ukienda umpatie dhao hivi unaweza kumwomba change?
Hawezi rudisha.
Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo naona magharibi imeingia. Sisi hapa naona giza pia lina karibia karibia. Kwa hivyo alhamdulillah tunashukuru watu wa hapa ni wengi, maswali ni mengi, lakini muda hauruhusu. Kwa hivyo mengine tutaweka kiporo na muda ukipatikana kesho pia tutarudi, na hata siku nyingine tukiendelea tu polepole tutaletea maspika msikilize hata mkiwa mmekaa kule kwenye vivuli inshallah.
Hata kesho
Aya, sawa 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 sawa.
hata kesho hata kesho kuje.
Najua mko na maswali. Ehe, au maswali. Sasa leo sikizeni. Leo kila mmoja aende nyumbani aandike maswali yake. Kesho mchana saa 8 inshallah tutarudi hapa hapa.
Kuja hapa kesho.
Saa 10.
Kuja.
Ah, sawa. Asanteni, asanteni. Ah, tutakuja inshallah. Inshallah. Ah, eh?
Ninyi tutakuwa tunagojea, tuwasubiria, ninyi tutakuwa tuwasubiria hiyo siku.
Tutakaa huko.
Pale.
Tukae chini.
Sawa sawa sawa. Asanteni.
Jinsi ya Kristo.
Asante sana. Wewe naona ni pastor, utatuhubiria vizuri. Kama huja subscribe kwenye channel yetu ya Straight Path Dawah, tafadhali bofya pale kwenye subscribe. Na nyinyi pia wasikilizaji, watazamaji wenzangu hapa mtazame channel yetu ya Straight Path Dawah pale YouTube, na kama huja subscribe vile vile enda bofya pale subscribe. Utapata mafundisho mengi inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.